Njoo.
Naam.
Ah, mu. Mbona wafanyaje huko nyuma?
Nilikuwa nafanya usafi huko.
Oh, hujamaliza?
Sijamaliza, tu bado padogo tu.
Oh, sasa mimi naondoka.
Kwenda wapi?
Natoka kidogo naenda kule kwa rafiki yangu.
Eh.
Nitarudi baadaye. Wewe endelea na hizo kazi uzisongeshe songeshe, na mimi nikija nitashikia mbele, sawa?
Basi sawa, usichelewe lakini.
Eh, mjomba wako akija mwambie nimetoka.
Aya.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Jina limeitika, sitoki, nasubiri tiba yako, kiranga chake ni
Mjomba,
Abe.
umeshindaje?
Salama sijui wewe.
Salama. Rero kamwe kung'ora ng'ora nyasi.
Eh, alikuwa nafanya usafi hapa nje kwa sababu da mpachafu.
Nyinyi watu ni wavivu sana.
Sio hivyo, tuko busy.
Na uvivu natiwa yuno mkazabu uyo yuno ndana kutia uvivu kundo mara paka nyasi paka ndani ya paka chitandani zindafika zo nyasi. Kwa sababu ya yuno mkazabu uyo mwapatana vivu hao. Aya, akabia vi yuno mkazabu uyo.
Amesema enda kwa rafiki yake huko, kamuuliza rudi saa ngapi, asema hatachelewa.
Amekwambia anaenda kwa rafiki yake.
Eh,
Na mmanya yuno takuna cha urafiki. Iyo akabia mangweni. Iye rafiki yambe akamrunga, iye limbo mangwe iye takuna mambo ganjina. Sasa mino unaona mjomba, mino nauka. Na byankae msake iye bondo bompata ando andani manya kama alija sina mchezo.
lakini usimpige kwa sababu amesema hatachelewa.
Akazidi yuno kwa sababu uyo. Kana adabu sana. Maana nenda vimwe minangaike kwa rafiki kupata pesa chimamba viga na vya mangweni. Hapo takampata.
Aya, aya, sawa.
Ndauyi. Yaani wewe sasa nimeshindwa kabisa. Eh? Ukanishinda kabisa wewe gano mamboko.
Mimi alafu mambo ya kusomea somea sijui nini, nisomee ndani ya nyumba, tukiwa ndani ya nyumba mimi na wewe.
Nakulopa. Ni afadhali sasa afadhali baki peke yangu kuliko kuishi na mtu kama wewe. Eh? Tena waja nyumbani kwa mume wako una uchiwo mkononi. Eh?
Ulikuwa unataka niumwage? Ulikuwa unataka niumwage? Niumwage stimu zitakuja vipi?
Hebu tulia.
Mimi si msipenda kunitawala.
Unaona mjomba?
Abe,
Unaona kwa mjomba wako ndiye huyu sasa.
namuona.
Hebu mimi
Ehe, wakikwambia anaenda kwa rafiki yake, rafiki yake ni pombe.
Yeah.
Unaona sasa hii hapa yuko chekari hata amejikojolea hivi tunavyomuona hivi.
Mkaza shikamoo.
maraba mwanangu, wewe mjomba wako mwambie asinifuatilie maisha yangu.
Ndatia tu chisa gara iko ndadukiza tu rofu.
Wewe umesema enda kwa rafiki yako wewe.
Oh.
Ah, mbona?
Sasa ni rafiki yako huyu. Mimi nanzarangeza bata kanjitirwe wotele uchakari.
Ah, mjomba wako huyo atakupikia, atakufanyia kila kitu.
Sasa nitakufukuza basi mbaki na mjomba wangu.
Mimi siwezi, siwezi.
Ndakusoresa maana kuna faida yoyosi huku. Faida ya kuria tu ya kwenda na uchi na yeye rafiki yo mpumbavu. Na njinda banka mwenza nikimpata mimi na yeye huyo.
Alafu usimuite mpumbavu, ule mtu ananunulia pombe kila siku. Unamwitaje mpumbavu?
Oh.
Wewe ndio mpumbavu sasa, huna akili wewe.
Kumaanisha kwa hiyo mimi jibuna ndaviza kwa sababu ya mpumbavu huo.
Yeye ananunulia pombe kila siku, unamwambia ni mpumbavu.
Kwa hiyo jibuno na pombe muhimu kuliko mimi na yeye mpumbavu huo, si ndio? Eh?
Wewe unaonekana umeshindwa wewe.
Mjomba namzoresa yuno sasa.
Achana naye, atatubu mjomba.
Hata sitaki kumuona bano.
Atatubu, achana naye, atarudia.
Ino ulevi mwisho ndandira makongo yuno mutu. Unaona pa kung'oka pia shida na furukuta vinku kwa gura nchideri.
Keti mkaza naye.
Eh?
Ngoja ngoja mwanangu, ngoja.
Hiyo ndatulera kesi yuno.
Usiende pahali, tulia mwanzo.
Hakuna cha
Mwambie basi aniletelee dabali langu niendelee kumalizia mwenyewe.
dabali una akiliwe dabali rani. Na dabali kaba kina ye mpumbavu wako.
Mwanangu, mjomba wako hana akili.
Kwa nini?
Nimenunuliwa dabali na kunywa, hata sijaimaliza. Oh, mke wangu twende nyumbani, sijui nini. Amenikatia starehe zangu zote.
Lakini si tabia nzuri mkaza hiyo.
Wanileta nyumbani nifanye nini? Wewe uko hapa mwanangu, wajua kupika samaki, wajua kupara, anataka nini huyu?
We, mchezo. Una mchezo we.
Mjomba muache.
Eh?
Hebu
Una wanke bano.
Muache mjomba.
Chukua hii takataka yako uondoke.
Kumbe unipendi wewe.
Chukua takataka yako uondoke. Ah, nakupenda vipi na unanua uchi?
Kumbe unipendi. Kumbe unipendi.
Chukua takataka yako. Nataka uende kwa yule yule bwege wako.
Kumbe nishajua unipendi.
Rudi kwa yule bwege wako.
Mwache.
Shika njia uende kwa bwege wako, nenda huko.
Hebu, yani viatu vyangu.
Tena chukua takataka zako.
Sirudi tena hapa.
Shika, shika.
Mkaza, sirudi tena hapa.
Ukabia bila tapete, ukaza na tsipete pia kwa sababu ye mtu ende chokubara tsipete ra kutinja mamba.
Ananinunulia pombe kila siku.
Eh, haya kwa enda.
Alafu ameniingiza chama na nitakutoa wewe.
Haya nini mwenge devil unitoe mimi kuniweza mapumba pia.
Nitakutoa ninywe pombe. Nitakutoa.
Enda huko Mangweni mjomba. Huyu nitatafuta mwingine, huyu afai hapa kwenye nyumba.
Naam. Usifanye hivyo mjomba, usifanye hivyo.
Eh, hata kana mara kigogosi yuya ulevi kila siku uchi, nyumba hata inuka perfume inanuka uchi kila siku bana.
Ah. Lolo.
Ah, mbona unarudi tena wewe?
Si ule mpumbavu.
Nyinyi mwanzo, kitu ya kwanza
Mpumbavu ule mume wangu.
mmenikata stimu, naona mpaka nimehepa hiyo.
Sasa angalia.
Nyinyi
Ah, kumbe umebeba nyingine.
hii ni ingine hii. Mmenikata stimu, ule bwege wako ule amezingua sana yule. Sasa ulikuwa unaenda wapi wewe?
Mimi hata nilikuwa nakurudia wewe huko.
Ah, basi najua tumefika nyumbani. Acha tuende nyumbani hapo.
Kwani unakaa wapi?
Hapa tumefika hivi.
Oh. Ah, sasa wacha nikate maji kama mamba.
Kata maji, kata maji.
Kata maji kama mamba. Hata lala njaa, sitaki kujua pia. Nasaidii chochote. Ah, kwa hivyo unakaa hapa.
Nakaa hapa bwana.
Oh, mbona kwa pazuri.
Hapa mpango mzima hapa.
Pazuri hata nyumba ya mume wangu haingii. Yako ya vigae.
Ah, haingii mara 10 ile.
Oh, hii nyumba yake yenyewe ina mapande moja.
Sasa kwani imekuwaje kwani?
Ah,
Sijaelewa.
mimi yule mwanaume amenichosha. Hata tungekuwa na mzimu wa kwenda kumpeleka, naona tungemtoa kafara tuendelee na starehe zetu.
Peleke mzimuni huyo.
Kanisinya kama nini. Saa zote nikienda Mangweni yanifuatilia.
Sasa hapa asikia sasa, hapa umefika, achana ule bwege, au sio? Unaona hapa unakata maji fresh, eh? Sijui unanielewa lakini.
Nakwambia nakusikia vizuri sana. Nakata ngoja mwanzo niongeze nyingine.
Achana na ule bwege, mimi Papa Solo originale. Sasa.
Basi dakika tu za kushiriki itafika hapa.
Sasa. Sasa hapa ndo Papa Solo. Yani hapo unapiga vitu vyake au sio?
Aya, nakunywa pombe vile navyotaka, sikuvinywa vimiwa, sijui mtu mwenyewe Muislamu, sijui
Ah,
Ah, mkaza.
Mswalina, mimi hata sielewi.
babaishaji yule.
Ah.
We mkaza. Si ulikatazwa na jombo usinywe hii pombe.
Hey.
Mbona usikii?
Ah.
Gani tena?
Hebu twende zetu nyumbani. Wajua umeletewa nini leo na mjomba eh?
Oye, oya, oya.
Mimi siendi kwa mjombako
Oya, mbona sielewi?
Twende na kuna
tena, mwambie mjombako vile alivyonifukuza mimi naye basi.
Oya, nyi vipi?
uletwa zawadi mkaza. Achana na pombe itakuharibu mkaza.
Siwezi kaiacha pombe,
Achana na pombe. Twende
We, we, we.
afadhali ni nakwambia namwacha mjombako, sitaki.
nyumbani. Uneni hebu achana na mkaza. Hebu mkaza twende.
Mbona mnanisumbua?
Twende naye kuna zawadi umeletewa.
Mbona sielewi hapa?
Wajua mjomba yakupenda sana eh, lakini wewe umeshikana na pombe tu hapa. Sasa mambo gani?
Huyu vipi huyu?
Sasa napenda pombe kushinda mjombako. Kuanzia sasa hii mjombako simpendi na simrudii, amenifukuza mimi nirudi kwake?
Ah, nyinyi huwa mnanitwanga simu. Simu zangu mnazivuruga kila siku.
Hebu nimekwambia senda, alafu we mtoto we mtoto usinipandisha hasira we.
Twende please, nakuomba mkaza, twende twende naye mkaza, lakini usiwe hivyo. Hii pombe itakuharibu mkaza, twende, achana na huyo, achana naye, atakuharibia maisha eh.
Umetumwa, umetumwa, hebu nenda zako.
Hebu twende.
Huyu ametoka wapi huyu?
Mkaza, mkaza, fanya hivi. Anenda naja mwanangu, sawa?
Sawa, lakini usichelewe.
Naja. Ah, sichelewi. Naja mwanangu, usikuwe na hofu kwa hilo.
Haya, sawa, achana naye huyo, achana naye huyo.
Sawa, nakusikiza mkaza.
Ah.
Alafu kidole hicho na macho.
Kina nini? Achana na mkaza wangu, utamharibu.
Utoka wapi mwenyewe wewe?
Achana naye mtoto yule naye.
Kwani nani yule? Kwani yule nani?
Si mtoto wangu, si mkaza mtoto wa mimi, mkaza wake mimi.
Mtoto wako?
Si mtoto wa mume wangu yule, aita mjomba wake.
Ah, anakaa pale pale kunakaa.
Nilikuwa nakaa naye yule bwanangu akanifukuza. Ati mimi nanywa pombe, sijui nini, nini.
Oh.
Ah.
Okay. Sasa nimeelewa kitu. Yule msichana, okay, sitaki kuongea. Lakini hapa umefika. Achana wale nawe, anakusumbua bure.
Kelele, kelele.
Hana lolote, hana lolote nani. Mwanzo kicheza pia yule namchukua nimweke ndani. Wewe pia uwe ndani, au sio? Mimi sina shida hiyo.
Eh, si unajua tena.
Eh, mimi hata akisema mwache, si amenifukuza, naitwa siparudi.
Hapa ndio kwangu, nakula kila kitu, tunakula kuku, tunakula nyama choma, tunakula mnavu, ndizi, yani kila kitu, yani mwake mwake.
Eh.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, sijambo. Mbona kuna mawazo?
Ah, yakanzikura yo mkaza huyu baba. Kanipatia stress kabisa.
Basi nikwambie, mkaza namuona huko, nilikuwa tena mwenyewe natoka safari zangu. Napita hivi namuona yajibukia pombe, tuna mzee mwingine hapo, sijui ni mbaba hapo alikuwa ananywa pombe. Namwambia mkaza, mambo gani, si ulikatazwa hii pombe? Asema usinisumbue. Sijui mjomba wako sijui kuna nini. Namwambia basi twende nyumbani, asema tangulia mimi naja, namwacha huko huko basi huyo. Ongee naye, maana amenishinda mimi. Sijui kama nitakuelewa.
Kwa hiyo jibu chuo kaiwa akaamua akaendelee na kunwa uchi tu hivi.
Eh,
Mjomba, sasa nipeleka hapo mahali kweli?
nakujua, nafanya kukutrick kabisa, nakujua.
Sasa hivi sasa chiguru cho chiguru changu takambia pa kwa iye bwana chifika hiyo mimi napiga hosi. Mimi no mjomba nasomera karate.
Najua, nakuaminia hata
Eh, mimi nasomera karate na misishindwa chochosi. Ndaba nkapige hosi alafu sasa nyambira byakashitaka. Eh, maana gewi bwana na madharau pia.
sawa. Kampige maana hasikii.
Sasa tutabana kuiba iba upige kare hivi. Wow.